Karibu kwa taarifa kamili. Mimi naitwa Ali Manzu. Serikali ya Kenya na Ujerumani zimetia sahihi mkataba ya kusajili wafanyikazi kutoka hapa nchini Kenya hadi nchi hiyo ya Ujerumani. Katika hafla iliyohudhuriwa na Rais William Ruto na Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz, zaidi ya nafasi 400,000 zitahitajika kujazwa, huku makubaliano pia yakihusisha kurejeshwa hapa nyumbani kwa Wakenya walioko nchini Ujerumani ambao hawana vibali. Mwanahabari Daniel Kariuki atatuletea taarifa hiyo kwenye muda usiokuwa mrefu. Na mnaarifiwa taarifa tayari imefika, kwa hiyo hebu tusikie zaidi kutoka kwa Daniel.
Rais William Ruto ametimiza ahadi yake ya kusaka nafasi za ajira kwa Wakenya katika nchi ya Ujerumani. Rais akishuhudia kutiwa saini mkataba wa kuzitoa nafasi hizo kwa Wakenya. Kwenye makubaliano haya, Wakenya wenye ujuzi tofauti watakuwa na nafasi ya kuelekea Ujerumani, nafasi ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa Kenya, nafasi za ajira, kushughulikia mahitaji ya wanaoajiriwa na pia namna ya kuajiri na kuwaondoa wafanyikazi wanaoelekea kule.
All factors necessary for ensuring that this agreement benefits Kenya as much as it does Germany have been taken into account. It covers an array of areas. It is not limited to any particular area.
Kenya and Germany have been working together in many areas, and we are expanding this cooperation continuously. This year we are treading new ground with additional cooperative projects.
Nchi zote mbili zimebuni kamati itakayoshughulikia na kuangazia maswala kwenye makubaliano na kufanya mkutano kila mwaka ama wanapohitajika.
Let me also underscore that as part of this package, we will explore opportunities of the German language also being expanded, enriched in Kenya to provide for ease of communication as we build this ecosystem of relationship and partnership.
And for German companies who are already very present in the region, Kenya is becoming an ever more attractive partner.
Rais Ruto amehimiza Ujerumani kutumia nafasi hii kuajiri Wakenya akisema wana tajriba bora ulimwenguni. Rais amekuwa Ujerumani kwa ziara ya siku mbili aliyoandamana na mwaniaji wa kiti cha Kamisheni ya Umoja wa Mataifa barani Afrika Raila Odinga. Daniel Kariuki, KTN News.